Alaikum, hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza Oreo chocolate ice cream bar, na hivi ndivyo zitakavyofanana. Ice cream hizi ni tamu sana na natumai mtazipenda. Na utengenezaji wake ni rahisi sana na ni tamu tamu ajabu. Nataka muone ndani vile iko. Hivi ndio iko ndani, inafanana hivi. So, karibuni jikoni. Okay, mahitaji yetu tutakayotumia ni biskuti hapa hizo za Oreo, chocolates na butter na maziwa mazito yoyote ile utakayotumia. Kwa hivyo sasa tutaanza kuponda ponda hizi biskuti kwanza. Okay? Na wakati unaponda ponda biskuti hakikisha uwe makini sana, usitoboe hii karatasi, sababu hii karatasi ndio tunaohitaji. Kwa hivyo uwe makini, unatoboa tu kama hivi. Chukua muda wako, uwe makini sana. Hizi biskuti sio ngumu kuvunjika. Okay, natoboa. Unaponda vizuri, inakuwa unga kama hivi. Alafu sasa tutachukua makasi yetu, tutafanya hivi ili ipate kuwa kwenda chini yani. Alafu unachukua makasi unakata hapa hivi. Okay? Unakata hivi. Alafu sasa hapa uwe na mahali ambapo utaziweka. Alafu unachukua kijiti chako unaweka kama hivi. Kwa hivyo tutaendelea kuweka zote. Okay, unaona tumeweka zote sasa katika kikombe chetu hapa ambacho kitaingia katika freezer. Sasa tutachukua maziwa yetu haya mazito, alafu tutaweka ndani ya hizi biskuti. Uwe makini wakati unaweka. Na hakikisha hichi kigongo kimeenda hadi chini. Ongeza tena maziwa yako vizuri. Manake kumbuki biskuti zinanyonya maziwa. Sasa kishaenda chini mara ya kwanza uongeze tena ndio ipate kujaa. Ikijaa inakuwa vizuri zaidi. Sasa tumemaliza kuweka, imejaa vizuri. Kwa hivyo sasa tutaweka kwa friji kama muda wa masaa 6 hivi zishike donge. Alafu baada ya hapo sasa zikishashika vizuri ndio tutaendelea na process ya pili. Okay? Okay. Sasa step ya pili tunatengeza nini? Tunatengeza chocolate yetu. Hapa tumeweka maji katika sufuria. Alafu tunaweka bakuli juu. Cause chocolate huwezi kuyayusha direct kwenye sufuria na moto, itaungua. Sasa unaweka maji, alafu juu yake unaweka kibakuli, alafu sasa ndio utaweka chocolate yako. Alafu utaweka na butter kama vijiko viwili. Alafu sasa itayayuka hivi. Utakoroga koroga hivi iyayuke. Hapa inayayuka vizuri polepole na inakuwa laini vizuri sana. Sasa naona imekuwa tayari, imeyayuka vizuri sana. Sasa tutaiepua hapa kwa moto, tuiache ipoe, alafu tuiweke kwa glass. Okay, sasa tutachukua chocolate yetu tuiweke ndani ya glasi. Okay, sasa ndio hii hapa chocolate yetu. Sasa tutatoa ice cream zetu ndani ya freezer, okay? Sasa hizi hapa ndio ice cream zetu, na hazikuchukua muda mwingi kwenye freezer, naona zimechukua masaa 3 tu peke yake na zikawa hivi. Sasa tutatumbukiza ndani ya chocolate yetu hivi.
Wow, chocolate yangu imejaa sana katika hii glasi, lakini nitatumia kijiko. Kijiko niongeze huku juu, make imejaa sana. Mimi nataka ishike chocolate kila mahali. Yummy. Unajaza vizuri chocolate vile unavyotaka mwenyewe. Okay. Sasa itakaa hivi kama dakika 2 tu inakauka. Okay, so tumeweka zote, tumezimaliza. Hizi ndio ice cream bar zetu. Natumai mtazipenda sana. So kama huja subscribe channel yangu, naomba usubscribe channel yangu, ulike, ucomment na pia ushare kwa rafiki zako ili na wao waweze kufaidika. Na baada ya kusubscribe kuna kengele itakuja hapo. Bofya hiyo kengele utapata notification zangu zote. Kila ninapoweka video mpya itakuwa wa kwanza kuiona, kucomment na kulike. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.